Kujaje?
Ah, Friday iko poa kabisa.
Ehe, umepangaje Sally?
Kutulia tulia tu kuona venye jioni itakuwa.
Umepangaje Sally?
Nangoja tu jioni kuzitoka tu.
Uko na date hivi hivi nini nini nini? You have somewhere to go, labda party?
Ah, zisi ni kwenda tu pale hivyo kutafuta tu mahali kuenjoy music tu.
Oh, kwenda oh, ni music tu. Oh, it's music.
Yeah, music tu.
Music na maji.
Yeah, music tu peke yake. Bas, na maji tu.
Na juice. Oh, hakuna kitu ingine kabisa?
Ah, maji tu.
Kabisa kabisa.
Maji peke yake.
Mgendi, unapangaje bro for the weekend?
Mvua, blanketi. Mvua, blanketi.
Mbona sikuamini bro? Ama shemeji uko area? Ni mvua na blanketi.
Unajua ile vile mimi nimegrow na kukinyesha tu hivi kidogo kuna ile joy ya kwa blanketi.
Ya
Sasa haina haja nichome.
Oh, so yako ni blanketi, mvua Na story ni yetu TV47 na unatulia.
Mvua, blanketi. Hapo tu, hapo tu.
Yeah, kwa hivyo karibuni sana. Right away, Sally Davida, our topic, should people post their relationships online?
Kulingana na mimi inategemea kama, okay, for me kuna ile time ambazo nitapost na kuna ile time ambazo sitapost. Inategemea like huyu mtu tumejuana naye kwa muda gani, like ile uhusiano wetu mimi na yeye iko vipi. Yes.
Ukisema kuna wakati nitapost, kuna wakati sitapost, what do you mean?
Okay, kitu ambacho namaanisha, kuna wale watu ambao unaweza kuwa ukidate unaona, ah, huyu hata nikipost like sina shida, I won't feel bad about it. But kuna ule mwenye unasema, ah, huyu kuna venye na feel this guy is cheating on me, so there's no reason of me posting him.
Oh.
Yes.
So ndicho tunasema kama ako faithful anafaa kupostiwa.
Actually you can just tell like okay, kama like he's worth like kupostiwa, I'll do it.
Oh.
Yes.
Bro, what do you think?
Mtu akiuza kitu anapost. Akishanunua inabaki ni yake. Sasa mimi siekei watu waone. Ni yangu. Mimi naenda kushinda kila mtu akiona, sitaki, sitaki, ni yangu, acha nibaki nayo.
Unasema ukishapiga campaign, ukimaliza na campaign au upige campaign tena?
Tunamaliza.
Oh, tumemaliza na campaign.
Tunamaliza sasa. Tunaenda tunafanya kazi.
Tunafanyia raia kazi.
Wakikubali ni sawa, wakikataa tunafanya campaign kwingine.
Na do you think posting your partner katika mtandao ina strengthen relationship yenyu ama ina weaken? Mtu kwa mtu mwenye ana post.
Mimi naona kama ina weaken. Juu sasa mimi na yeye nikiona umepost mtu niko like, wah, nanyi huyu ni mzuri lakini na huyu mwenye niko naye na huyu. So ina bring a lot of challenges sababu sasa kama sahii hautakosa mwenye ako better kukuliko. So unaweza pata juu sasa umempost, watu wameanza kumuona, umeanza ni kama unamuuza.
Oh, ni kama unamuuza kwenye mtandao.
Ni kama tu unamuuza. So for me siwezi post.
Kwani bro unaogopa?
So mimi Sasa
Kwani ujiamini bro? Ukipost sahi sali kwenye mtandao watu waone kitu yako waseme kwamba huyu jamaa kuna kitu, ama unaogopa kwamba utapokonywa?
Si kuogopa. Ni ile tunasema
Ama are you insecure?
Si insecurities.
So unamaanisha hata girlfriend yako asipo kupost online where you don't have a problem?
Ni yangu. Mimi sina issue. So it's all about me and you. It's not about me and others.
And
Ama her and others.
All right.
Bora mimi na yeye tuko sawa, mimi. Tuko sawa.
Okay. So Sally, umesema kwamba it depends. Kuna wakati ambapo na kuna wakati ambapo haupost. So kwa wale ambao maybe una post relationship yenu online ama whatever you're doing in your relationship, do you think kwamba it is safe? Does it add upendo, like ile level ya lovometer? Does it boost it when that happens?
Okay, kile kitu ambacho naweza sema, kupost online kwangu sioni kama iko na shida kabisa kupost mtu wako. Lakini tena isikuwe like ni kila saa una post mtu wako, kwa sababu saa zingine naweza isema aje? Kuna wakati mwingine it's like mnapeana like a lot about nyinyi kwa public, so it is safe kama una post mara moja moja, once once in a while. Kama ni birthday yake una at least unamwish mpenzi wako happy birthday ama achievements zake mara moja moja. Yeah, yes.
Na sasa before you post mtu wako, do you ask for permission? Unauliza ruhusa ama wewe bora mlikuwa nda, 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 anajionea tu?
Lakini mbona nimuulize permission na ni mtu wangu?
Na kama hataki kuonekana kwa mtandao?
Ah, kama hataki kuonekana basi kumaanisha kuna mtu mwingine.
Labda mimi I love my privacy. Nasema kwamba mimi kupost mimi sitaki kuonekana kwa mtandao.
Especially kupostiwa na mtu mwingine.
Yes.
But it doesn't mean I don't love you, I don't respect you, but the thing is mimi sitaki kuonekana kwa mtandao.
Okay, at first I'll try posting, alafu akishaleta reaction yake akuja niambie, "Ah babe, hapa hivi na hivi, mi naye sipendi kuonekana kwa mtandao kwa sababu ya kitu," kama ni genuine reason ile ambayo unaona, ah, hii yenyewe kitu anasema ina make sense, it's okay, we'll consider, tutai consider.
Alafu bro, why do you think kwamba people wako na hiyo urge ya kujipost online? Is it a sense of belonging? Is it a sense of kuweka boundaries kwa watu wengine? Ni nini kinawasukuma watu mpaka anapost mwingine kwa mtandao?
Show off.
Oh, ni show.
So in short,
Oh, kwamba niko na kitu.
Juu sasa vile amesema, ukipost mtu kama ni achievement yake kidogo, hiyo ni show off bado. Juu si at the end of the day mimi najua nimeachieve, yeye anajua nimeachieve. So but unajua sasa kila mtu ako na opinion yake tofauti tofauti, but sasa kulingana na mimi naona tu ikiwa tu show off, juu sioni the concept behind ya kupost mtu ati huyu ni mpenzi wangu, ni nini na nini na nini. Juu si mimi najua, rafiki yangu wa karibu anajua ni mtu wangu, sisi imetosha tu hapo. Hiyo imetosha.
Yeah, na maybe ushai witness a healthy relationship ikikuwa destroyed kwa sababu ya mambo ya social media?
Personal for me, juu sasa niko anti social media posting and anti social media. Kwangu haijanihappenia, but I believe hakuwezi kosa mtu mmoja ama wawili wenyewe imewahappenia, juu hakutakosa tu mtu. Kuna mtu ataona tu hivi TikTok ako like, "Wah, msichana anakaa mzuri, so wacha ni mtext." Na kuna kitu tu ina happeningi at some point, ile time utapata, for example, mtu amechoka na wewe ama kitu imehappen, ataanza kuentertain hizi vitu. But now sasa kama haujakuwa ukipost mtu, hawatajua ni nani. So that's my opinion.
Sali, nataka tushukishe mpaka kampo. Unajua sahii kampo mnakutana, mna chit chat, mnapelekana dates nini, au haujakuwa sure hata especially hata nyumbani watu wajui nyinyi ni nani. Do you think kwamba privacy is important especially kwa current relationships hata ukiwa campus?
Okay, privacy, it is very important kwa relationship. Yes, the reason as why nimesema hivyo, it's because nini, a private relationship, it is safe compared na ile relationship ambayo kila saa iko tu kwa mtandao, kwa mtandao, kwa mtandao. Yes.
Na mzazi akiona labda nyumbani, unajua wazazi siku hizi wako digital, wako kwenye digital spaces. Mzazi wako akikuona sahii umepost mtu wako kwenye mtandao, atakuchukuliaje wewe kama in person?
Jafe, wazazi ni tofauti. Kuna ule mzazi ambaye utamwambia, nini, dad or mom, mimi niko na mtu, we are dating, hata paka ukamuintroduce kwake, ye kwake hata kuwa na shida. Like ina depend na venye mzazi wako yuko. Mwingine atakwambia, "Ah, my daughter, it's okay as long as wewe umejilinda, uko sawa." Yes.
Okay.
Oh, wow.
Sasa unajua Sali amesema like, vile nimeona yeye ako sawa na mambo ya online. So nauliza, hata hivyo mkiwa kampo katika hiyo relationship, wazazi wamekuja, umewaelezea, wameelewa. So let's say this guy ama this lady wame break up. So do you go back kwa hiyo social media pages zenu and you archive the photos, you delete, ama like what do you zinakaa vipi?
Ah, kama like tulikuwa tayari tumepost kwa wawili pale kwenye mtandao na mapenzi imeshaisha, definitely I'll just have to delete kila kitu. Ah, juu sasa nitafanya nini?
Ala.
Haitabaki hapo kwa sababu nitakuwa nikiziangalia kila wakati, nasikia uchungu nikimwona. So nitaheal, nitazidelete, move on kwa next patient.
Okay.
Umesikia hiyo? Ata delete, ana move on kwa next patient.
Hatari. Ehe, ana move on to the next To the next patient.
Tena tufungue ingine na mtu mwingine. Bas.
Yeah, kwa sababu mi nilikuwa najiuliza hivi, MC Jafe, kama siko sure na huyu mtu mwanzo, I'm not sure with this person kabisa. Unajua kwenda kwa extent za, cause hata hizo social media kuna someone somewhere who ali screenshot your friends who saw it, like it is the whole world that knew about you na huyu mtu. Sasa wewe ukidelete, umedelete tu wewe.
Alafu ile the other side bado iko.
But the other
Lakini tena kama the nini, the other side wamechukua hizo like walikuwa wame screenshot nini na nini, wako na evidence, that's my past. So hiyo hainihusu mimi, ni tayari nilishamalizana na hiyo chapter, nimeshakafunga. Nyinyi mkitaka kuexpose anyway, hiyo ni shauri yenu. That's my past.
Okay.
Yes.
Sophie.
Bro, ku soft launch relationship, seme tu na soft launch, nataka ku test the waters. Is it a good idea uchukue useme tu, "Leo nataka tu kuona what happens, wacha ni soft launch nione reaction ya watu kwenye mitandao"? Do you think it's a good idea?
Mimi ikifika ni ku soft launch one, sitakuwa na face reveal hiyo kwanza, tutapenda bila face kwanza.
Oh, so unaificha.
Eh, bila face kwanza. Kutakuwa na hizo actions kama ni miguu, viatu, nini nini.
Ama makucha.
Hizo tutafanya makucha. Eh, mtajua kuna mtu. Lakini kwanza hadi nione iko smooth kabisa ndio itaflow. But ku go back to swali ya Sally, vile simeuza swali Sally, mimi nikiingia kwa relationship, I've been brought up by a powerful lady by the name Purity Wairimu. Na mimi nikipata msichana lazima nimwambie.
Oh, so lazima madhe ajue.
Eh, lazima mimi nimwambie. Na ikiharibika naambia, "Madhe, yule mtu wetu alienda bwana, sasa tuko peke yetu."
Umempelekea Purity wangapi so far so?
Ah, hakuna mtu nimepeleka.
Hakuna, hujaipeleka?
Ah, Sijapeleka, namwambia. Namwambia tu, naambia, kuna mtu anaitwa Sally na ukiona si uko nini sana, niko sawa, lakini niko na mtu watu wa hapa hivi. So kwangu iko hivyo.
Kwamba wewe umekuwa ukipost partner wako birthday, kama ni men's day ama whatever it is.
Si kila wakati.
Okay, tuseme birthday, alafu asipokupost wewe during a very important day, itakusumbua ama unasema ni sawa? Would it bother you?
Okay, naweza sema kiasi itanisumbua, like mbona hujanipost, but then at the same time I'll just be like, maybe yes, si mtu wa kupost hizo vitu, so si ile kitu ambayo nitaweka kwa akili sana.
Sa utaweka kwa akili sana.
Yes.
Ah, okay. Na does posting your partner prove mapenzi na commitment?
Mapenzi. Yeah.
No.
Ah, imaanishi.
Haimaanishi like ukipostiwa na partner wako like hapo hivyo kuna mapenzi, haimaanishi hivyo.
Mugeni, what do you think? Kupostiwa inamaanisha unapendwa ama inamaanisha kwamba mwenye anakuposta kwa committed sana kwenye mtandao?
Unajua bado ukipostiwa anaweza
Ama we ni bidhaa mbovu, anakuadvertise upotele na huko.
Unajua kuna kucheza cheza na settings kidogo. Anaweza cheza na settings, ni wewe tu na marafiki zako mnaona. So hiyo kupostiana inaweza kuwa amekudanganya amekupost, lakini amecheza cheza na settings pale kidogo. Akamwambia, "Unaona babe, hata nimekupost WhatsApp, Kumbe ni wewe, mimi tu na beshte yangu hapa tunaona, hakuna mtu mwingine
Kumbe ni wewe peke yako unajiona.
Maybe ya kupost TikTok.
anaona.
Unajua TikTok si rahisi like mtu mmoja aone peke yake. Yeah. Lakini WhatsApp anaweza weka tu yeye na marafiki zake.
Peke yao.
Yeah.
So si kila mtu anaona.
So which platform do you prefer?
Yeye kunipost?
Yes.
Unajua kitu kama TikTok. TikTok nayo haezi akaficha. IG unaweza weka settings, unaweza cheza na settings. Yes, na WhatsApp pia unaweza cheza na settings.
So akichagua kuweke WhatsApp na sikuweke TikTok ama IG, hapo ni red flag.
Na sasa kama ana TikTok, kama ana page ya TikTok ama account ya TikTok sasa?
Exactly.
Lakini tunajua shida hiyo WhatsApp, like siwezi nikamwamini 100%. Anaweza kuwa ameni hide, like ame hide watu wengine, ni mimi peke yangu najiona. Sasa mi nafurahi kumbe niko peke yangu.
Umeandikiwa poem hapo chini.
Poems, imagine hata ni ya ChatGPT. Ameweka hapo hivyo.
The love of my life.
The love of my life. The only bean in my githeri.
The only face in Lake Victoria.
Bas.
So na hauoni kwamba mgeni kwamba wewe kukata mambo ya social media na nini na huo ndio mtindo, si huoni kwamba una like you are missing out on a lot, you know?
There's more to posting one another and stuff in relationships. Yeah.
Na bro, nataka kuuliza swali hapa. Wale ambao wanajipost online, wale couples ambao unaona wako wanajipost online sana, does it mean kwamba are they more happier ama ni kuseek tu attention kwenye mtandao?
Unajua sasa kuna ile yenye kama mimi na Sally tuna differ on this point, eh? So maybe Sally akipata mwingine kama yeye, itakuwa maybe that's their happiness.
Ah, okay.
Na kwangu itakuwa, "Ah, this is not my cup of tea, honestly." So ina vary tu bado. Juu sasa kama Sally yeye atafurahia. Yeye atafurahia sana. Juu amepost Instagram, amenipost, amefanya. But mimi kwangu, mimi sitafurahia. So wenye anapost inaweza kuwa wao hiyo ndio inawabamba. So inaweza kuwa sasa ni happiness, si attention seeking and anything, but bado kuna wale wenye wanafanya attention seeking juu, "Hey, nilipata huyu mdem, hey, wala hiyo lazima watu waone."
Lazima watu wajue.
Lakini Jafe, to add on that, kuna watu wengi sana, as much as I support posting, lakini si kila time.
Lazima waone.
Kuna watu wengi ambao wana post nini mahusiano yao kwenye mitandao na nini behind the scene they go through a lot.
So vitu ni tofauti kwa ground.
So sisi Unaona kwa ground ni different, lakini sasa sisi tunaona, ah, Bedha couples wako fiti, ah, Jafe na mke wake wako sawa, lakini behind the scene jioni anaenda kupigwa.
They're happy. It's match made in heaven. Au.
Yeah.
So ni setting tu hapa mbele tunaona, lakini behind the scene.
Most of them wako hivyo. Kwanza huku TikTok ukisikiza chai mingi, hizi chai za TikTok, unasikia, ah, nini, our couples walikuwa sawa, lakini behind the scene msichana anakuja kulia, mara anapigwa, mara anafanyiwa nini. Yeah.
Alafu Sally, social media, does it create unnecessary pressure ama unasema, ah, for me it doesn't create anything? Kwa sababu like umezungumzia saa hii kwamba tunaona couples kwenye mtandao. Does it, ukikuwa campus, does it sometimes inakupatia pressure useme kwamba I wish I could get to this point, hata mimi nijione kwa mtandao kama vile watu wana run mitandao yao?
Yeah. So kabla
Ya posting your partner ama sharing vitu zenyu online kila wakati, does it cause unnecessary pressure?
Okay, nini, social media kama kawaida huwa iko na pressure. Lakini kwangu mimi kitu ambacho naweza nikasema, like usikubali hiyo social media ikupati, like ikufanye ufanye vitu zenye hazipaswi kufanya. So the best thing is wewe kaa tu venye uko, wacha kufuata hizo pressure mingi mingi, wacha kutamani venye nini mahusiano wengine ziko, like just be you.
Okay.
Yeah.
Yeah, kuna baadhi ya SMS ambazo tumepokea pale. Eric Ogero kutoka Narok anasema kwamba hakuna shida ya kupost mpoa wako online. Alafu naweza kumpost na sikupendi, mapenzi ni moyo. Anasema niache, tukiachana tutaposti pia ama
Alafu Abdi Wanyamira anasema posting mtu wako has no effects, just how you anasema inategemea vile nyinyi partners mnachukulia.
Okay.
Ndio.
And then Chris Bahati from Kisii Kiogoro, hapo kwa kupost mpoa si vizuri cause ni kama anakutafutia market ya msee mwingine. Ehe.
Alafu CampoChat ni Demeshaks anasema mimi maybe I post WhatsApp, lakini hizo social media zingine siwezi, it's a very big no.
Na hiyo Sally amesema no. Amesema hataki.
Asi hata hide watu wengine.
Yes. Okay, safi. Pia simu iko wazi, msikilizaji, unaweza ukapiga pale ukatupatia maoni yako. Kama basi mahusiano ni kuposti pale kwenye social media, can you post your partner? Tuambie, simu iko wazi kabisa. Radio 47, hello.
Radio 47, hello.
Yes.
Yamune MC ja, habari? MC Jafet
Tuko salama ndugu yangu, tuko fiti.
Yes, uko salama?
Kabisa man.
Yes, najua mi naitwa Latosi Barwe. Yeah, mi najua yeye Jafet kabisa. Najua tulikutana kwa hapa Kikarwe siku ile.
Asante sana ndugu yangu.
Thank you. Asante. Radio 47, hello.
Hello.
Vipi vipi? Hello. Aya, ni kama anajaribu kuzungumza lakini network ina issue kidogo. Kuna hapa Teacher Mukire. Mukire Geoffrey.
Geoffrey kutoka Likuyani anasema kwamba kupostiwa hai add any value kwa any relationship. Invest in privacy, win in private.
Okay. Radio 47, hello.
Yes, good afternoon.
Good afternoon.
Good afternoon.
Yes, this is Balozi Gidi KE.
Yes.
Kutoka Kuresoi Mwahe.
Mwahe kwema, nashukuru. Kuna mambo zingine zimepitwa na wakati, Jafe.
Kama gani, bro?
Sasa how una post? Okay, kila mtu ako na simu yake, kila mtu ako na kila kitu chake.
Hey.
Okay, what does it add when you post a person? What does it?
Si ni ku appreciate tu, bro.
Ah, never. Not in Kalenjin land.
Umesema you are a try man.
Unajua.
Haya.
Na akaondoka.
Akaondoka. Anasema nota
Not as a Kalenjin man. Watu yetu ni ngumu.
Watu ni ngumu.
Anakwambia si unajua nakupenda babe. Si lazima nikutandike kwa mtandao.
Kwa hivyo tu maybe kumalizia malizia, eh?
Ndio.
Yeah, Mugendi. Unaweza tuambia nini your word about social media na relationships?
There's more to social media, my people. Na vile tu amesema, si hiyo kupostiwa hai add any value. Juu inaweza kataa kupost, lakini I'm giving you that moment. Kama ni weekendi, kuna hizo mavitu zote, all those goodies za relationships and everything. But sasa na naweza kuwa na kupost na upati hizo other goodies za relationship. So there's more to kupostiana.
All right.
Na Sally, gani ni more important? Is it online validation ama real life connection?
Okay. Real life, real life. Yeah, but above all kitu ambacho naweza nikasema, kupostiwa ama kupost mpoa wako sio mbaya, lakini si kila wakati. Usipeane manini vitu mingi sana kuhusu relationship yenu kwa mtandao.
Kwa mtandao.
Yeah.
Lovely.